69 Media exclusive update.
Kama kiongozi, upande wetu sisi wachezaji tuko vizuri sana, maandalizi yameenea, tunachosubiria tu ni muda ufike tuende kucheza hiyo game. Upande wetu sisi tuko salama, tunashukuru viongozi, kila kitu tunachohitaji wanatufikishia. Tuko vizuri sana, mechi itakuwa nzuri kwa upande wetu sisi wachezaji.
Wao kuelekea kwenye mechi ya kesho, umeona maandalizi yao na morali iko juu kiasi gani?
Ndio. Kuhusu sisi wachezaji, wachezaji wangu wote, unapomsikiliza huyu anakwambia nataka nionyeshe kitu chenye Watanzania wao wanasema kiwezekani. Mchezaji wote, mechi ya kesho ni mechi ya kuonyesha kama vile Tanzania kila kitu kinawezekana, kwa sababu ukiangalia watu wote hapa Yanga Yanga. Mi kwa ujumla tu wachezaji wangu wako vizuri. Wako vizuri sana, wako vizuri, tumejiandalia vizuri sana.
Nimemaliza na yeye.
Ana swali.
Swali la mwisho kwa mchezaji, alafu msemaji alafu anaongea.
Uliza.
Ya, Captain, ukiangalia kikosi cha Yanga kimesheheni wachezaji wengi professional kutoka nchi za nje, mataifa mbalimbali.
Ndiyo.
Ukikilinganisha na kikosi chenu, unaonaje kikosi chenu kimejengwa na wachezaji asilimia kubwa na wachezaji wazawa ama pia kuna wageni kama vile Young Africans?
Ndiyo. Kwa hilo na sisi pia tuko na wachezaji wa kigeni wapo tena zaidi ya watano. Wapo wenye uwezo wa juu. Chindaza nikasema tu sisi hatuwezi tukasema maneno mengi, ila tunachohitaji ni kujua tu wachezaji wangu mimi, hakuna mchezaji yuko na majeraha, hakuna mchezaji yuko na tatizo na mwalimu, yuko na tatizo na viongozi. Sisi wote tuko vizuri. Yaani mechi tunaiandaa ili kesho kwa uwezo wa Mungu insha Allah tutoke na ushindi.
69 Media exclusive update.